To have you with us.
Uamuzi wa mahasimu wawili wakuu kisiasa kupatana baada ya miereka ya mwaka jana uliwaacha wengi vinywa wazi. Lakini licha ya kushabikiwa na kuonekana kama tiba ya migawanyiko iliyotishia kuulemaza uchumi wa nchi na kuzua sitofahamu ya kijamii, mapatano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga yameibua kitendawili kipya katika ngome ya Jubilee. Kenyatta akipasua mbarika siku ya Alhamisi kuhusiana na yaliyokuwa yakisemwa kimya kimya.
Na ndipo mimi nashangaa ati tukipatana na Raila tumeshika mkono, tumesalimiana, story imeanza ya 2022. There will be 2022, there will be 20 sijui 27, there will be 2020s mpaka ifike 3000. Tunaelewana? Let us leave these politics aside.
We are not thinking about 2022. 2022 will come and go. We are thinking beyond 2022.
Mara kwa mara, Rais amesema bayana mrithi wake kisiasa ni naibu wa Rais William Ruto, lakini mapatano ya Kenyatta na Odinga yameonekana kuwachachawiza waandani wa Ruto na kudai huenda akatolewa nyama mdomoni ifikapo mwaka 2022.
Sisi hatuna shida na watu kusalimiana. And we are the first people to say asante sana. Ule mzee wetu wa zamani alifika Canaan hapo karibu na Harambee Avenue akakutana na Uhuru akafika Canaan, hiyo ni mzuri. Lakini tunasema hiyo isitumiwe kama kisingizio ya kuanza siasa, tuwache focus ya manifesto ya kupeleka Kenya mbele.
Kenyatta akifahamu fika yanayojiri ndani na nje ya jumba la Jubilee.
Mimi tutaendelea kutembea pamoja na ndugu yangu hapa, na tunataka wengine wakuje karibu na sisi na tutembee, na kila mtu ambao uko na swali tuulize, lakini tuache hii mambo ya kuchimbana huko chini chini. Sasa tunachimbania nini?
Kwa mfano kusema kwamba kama unataka kujua nini inaendelea, njoo utuulize sisi na Raila tukwambie, sio ufanye mambo nyuma yetu. Nani anaweza fanya mambo nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta? Nani? Murkomen? Duale? Wetangula? Hakuna. Huyo ni mtu mkubwa kama Ruto.
Kulingana na Odinga, nia ya mapatano yake na Rais Kenyatta ni kusuluhisha matatizo ya tangu jadi, ikiwemo uhasama wa kijamii, chaguzi zinazoibua fujo, ufisadi na kutohusishwa kwa baadhi ya jamii katika uongozi wa nchi. Lakini baadhi ya wandani wa Ruto wanadai kuna njama fiche, ikiwemo kushinikiza mabadiliko ya kikatiba ili kumkata miguu kisiasa, licha ya kuonekana kuwa kifua mbele katika kipute cha Ikulu mwaka 2022.
Shida ni kwamba kuna msichana mmoja mrembo sana, Ruto anamtaka na pia Raila anamtaka.
Na huyo msichana ni?
Msichana ni Kenya mwaka 2022 urais.
Licha ya kuweka msururu wa mikakati nyuma ya pazia na kuanza kujipanga kuingia ulingoni kumrithi Kenyatta, Ruto katika umma amechora taswira ya naibu mtiifu na asiye na nia ya kugwaruzana na mkubwa wake.
It is a difficult job. You have to balance between your ambition and serving your boss.
Nembo yake ikiwa ile ya jamaa wa kawaida aliyetoka mbali na tofauti na wale waliotoka kwenye familia tajika zilizoshikilia uongozi wa nchi kwa zaidi ya miaka 40. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.